Al-maut ala al-khalq, amewajibisha mauti juu ya viumbe. Watu wote, kila kiumbe kilichoingia katika huu ulimwengu kitatoka. Allah tabaraka wa taala amewajibisha mauti juu ya viumbe, akayaweka mauti, na hii ni siri yake. Sasa anasema muallif, fakam qalla min jam'in, ni mangapi hayo mauti yamechechesha kundi? Mara ngapi mauti yamechechesha kundi? Watu walikuwa 100 wakabaki watatu mathalan au wawili, wote fulani amekufa, fulani. Ukiulizwa watu, haya wenye mji wako wapi? Fulani ambaye alikufa, fulani amekufa, fulani yule ameshamzika, fulani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watu wangapi wameisha? Kam, tunasema fakam qalla min jam'i, mara ngapi mauti yamechechesha kundi, yani yamelifanya kundi kuwa liko chache. Wa afna min duwal, na amemaliza madola. Dola ngapi zimeondoka? Ni duali nyingi. Kabla ya Uislamu kuna duali za Faraina. Wale Faraina walikuwa katika silsila fulani fulani mpaka Firauna wa zama za Musa akiitwa Ramsesi Thani, lakini washatangulia Faraina wengi huko nyuma, mafarao, dola yao ilikwisha. Amalika, dola ya Amalika ilikwisha, haikuweko tena, wakaondoka, kwa sababu Amalika ni watoto wa Imlaq bin Lawidh bin Sami bin Nuh, ni watoto wa Lawidh mtoto wa Sam ibn Nuh. Sasa dola yao ilisimama alafu ikatoweka. Kadhalika Alqayasira, makaisari wale, dola yao Warumi ilikwisha. Walakasira, na dola ya Makisra, Mapeshia wale, dola yao pia ilisimama alafu ikaondoka. Na dola ya Tababia Atubba, kaumu Tubba ilisimama ikaondoka, na mfano wa watu kama hao. Kam baada ya Uislamu au dola katika Uislamu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa waongofu waliondoka, na hao ni watu bora kabisa. Ikaja daula ya Bani Umayya ikaondoka, daula ya Bani al-Abbas ikaondoka, daula ya Bani al-Ubaidiyin, daulatul Ubaidiyin, al-Fatimiyin, al-Rafidha, dola yao iliondoka. Daula ya Atrak ikaondoka, Jarakisa waliondoka, daula ya Bani Uthman waliondoka, Ottoman Empire mpaka 1924 dola ikaanguka. Kam kuna sema fakam qalla min jam'in wa afna min duwal, zinakuja tawala hizi, zinakuja hizi, zinaondoka, zinakuja hizi, wanakuja hawa. Sasa mara ngapi mauti yametetesha kundi na imetowesha au imemaliza madola mengi yameondoka na watu wakaelekea kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu kwa nini hawalizingatii hilo? Aina Numrud wa Kanaan, yuko wapi Namrud? Yuko wapi Kanaan? Wa man malaka al-ardha, na wenye kumiliki ardhi, wa walla, na wenye kutawalisha, wa azal, na akauzulu. Kuna watu walikuwa na mamlaka, anamweka huyu, kesho anamuondoa huyu, anamweka huyu, anamtawalisha huyu, anamuuzulu huyu. Aina tutakuja kueleza insha Allah katika darasa inayofuatia kina Namrud na wengineo, kina Kanaan. Wa man malaka al-ardha walla wa azal, wako wapi watu hao? Aina Ad, wako wapi watu wa Ad? Yani Adi wale wa mwanzo na Adi wa pili. Ad bin Ibn Us bin Iram ibn Sam bin Nuh, ndo Ad al-ula hiyo, na alikuwa ni jabbarun anid. Inasemekana kwamba bwana aliishi miaka 1200, kaoa wanawake 1000, na Allah akamruzuku kupitia kizazi chake watoto wake watoto karibu watu 4000. Mtu ameishi miaka 1200, ameoa zaidi ya wanawake 1000. Adul ula hiyo. Fa amma Ad fastakbaru fil ard bighairi alhaq, ama Adi wale walifanya kibri katika ardhi pasi na haki. Waqalu man ashaddu minna quwwa, na wakasema ni nani aliyekuwa na nguvu zaidi kuliko, ni nani aliyekuwa ni mkali zaidi kuliko sisi kwa nguvu. Allah anambia awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, Hivi wao hawakuona kwamba Allah ambaye ndiye aliyewaumba wao kuwa yeye ndiye mwenye nguvu zaidi kuliko wao kwa nguvu? Wao wameumbwa alafu wajisifu nani? Man ashaddu minna quwwa. Kwa hiyo Adi wali wa mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza. Lakini pia Adi wa pili iliyotokana na kizazi cha Adi wa mwanzo, na wakazalikana kizazi chao kikaja baadaye, wakaletewa mitume lakini wakafanya kufuru, wakawakataa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman rafa'a al-ahrama, wako wapi vile vile walionyanyua mapyramids? Al-ahram ni zile ahram ziliko Masri, yani pyramid. Man yasma, mwenye kusikia, yani habari zao, ya khali, kuzingatia. Aina Adun, aina Fir'aun, yuko wapi Ad, yuko wapi Fir'aun? Waman rafa'a al-ahrama, na mwenye kunyanyua mapyramid. Man yasma yakhal, na mwenye kusikia kuzingatia. Kwa insha Allah katika darasa tukufuatia tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na tunaishia hapo, sio? Ha? Au tutakuwa tumeishia njiani? Ah, basi ngoja tufikie hizi beti 19 ambayo itakuwa ndio maudhui inaungana. Aina manshadu, wako wapi wenye kunyanyua majumba makubwa makubwa? Wasadu, na wakawa mabwana. Wabana, na wakajenga. Aina manshadu, wako wapi wenye kunyanyua majumba makubwa makubwa, wakajenga marosheni, magorofa makubwa makubwa. Wasadu, na wakawa mabwana, wakawa ndio mabwana makubwa, sayidi fulani, maulana fulani. Wabana, na wakajenga. Halaka alkullu, wameangamia wote. Walam tughni alqulal, na hayakuwasaidia hao majumba yao, zile vila walizozijenga hazikuwasaidia chochote, wamekufa, wameondoka. Halaka alkullu, wameondoka, wameangamia wote. Walam tughni alqulal, na hayakuwatosha wao majumba, zile nyumba walizozijenga hazikuwakinga wao na mauti. Fakaayi min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Hajj. Ni mingapi katika miji tumeiangamiza na hali ya kuwa miji hiyo watu wake ni wenye kudhulumu, nayo ni yenye kuporomoka juu ya vichanja vyake, na visima vilivyoathirika vyenye kuachwa, wa qasri mashid, na makasri yaliyoimarishwa kabisa yakawa madhubuti. Yako wapi leo? Wangapi tumewaangamiza? Aina arbabu hija, wako wapi wenye werevu? Ahlun nuha, watu wenye akili. Aina arbabu hija, wako wapi wenye werevu? Wa ahlun nuha au ahlun nuha, wenye akili. Aina ahlul ilmi, wako wapi watu wa elimu, wanawachuoni, wanawavioni wako wapi? Shekhe fulani, mwanawachuoni fulani, wako wapi leo? Walqaumu alawwal, na kaumu ya kwanza. Aina arbabu alhija, wako wapi wenye werevu? Ahlun nuha, wenye akili. Aina ahlul ilmi, wako wapi watu wa elimu, wako wapi wanavyuoni? Walqaumu alawwal, na watu wa mwanzo, wale watu wa kwanza. Sayuidu Allahu kullam minhum, atawarudisha Allah kila mmoja katika wao. Wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na atamlipa mwenye kutenda malipo ya yale aliyoyatenda. Sayuidu Allahu kullam minhum, atamrudisha Allah kila mmoja katika hao. Wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, na atamlipa mwenye kutenda malipo ya yale aliyoyatenda. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, kisha hakika nyinyi baada ya hayo ni wenye kufa, kisha hakika nyinyi siku ya kiyama ni wenye mtafufuliwa. Au Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi, au kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Kwa sayu'idu Allahu kullam minhum, Wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al,